Kwenye sherehe za kilele cha miaka 89 ya klabu yetu ya Young Africans. Hiyo tutakwenda kuona kwenye ratiba yetu ya wiki. Kwa tarehe 11 ambayo ndio siku ya mchezo sasa, patakuwa pana matukio ambayo yameandaliwa pale na yenyewe kutoka asubuhi mpaka muda wa mchezo. Ndio maana nawaambia ndugu zangu wa Tanzania Prison, tumewaletea shughuli. Na hii shughuli ili ifane lazima mpoteane kwenye pitch. Yaani kutakuwa hakuna maana tusherehekee sherehe zote hizi alafu Prison asipoteane kwenye pitch. Kwa hiyo wachezaji eneo lao la kusherehekea ni kutugea wanayanga wote ambao tutakuja Mbeya furaha ya pointi 3, ili baada ya pointi 3 pati zile zifanyaje ziendelee. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha pia ndugu zangu waandishi wa habari. Nimejitahidi kwa nafasi yangu kuzungumza na rais wa club. Kama nitafanikiwa nitapata pia na usafiri ambao utaondoka na nyie ndugu zangu waandishi wa habari, twende Mbeya mkashuhudie sherehe kubwa za miaka 89 ya club. Na nimelisema ili public, kama nitafanikiwa, ili tabia ya kuchukua zile nauli alafu mnakuja huku ziishe. Nikifanikiwa natangaza basi la waandishi ni hili, naondoka nao fulani na fulani na fulani na fulani na PADM nitawapa na kwa nimekata ule mlija wa huku. Kwa hiyo ninapambana, nikipata basi lile nitawachukua waandishi kama ilivyokuwa Rwanda, nitawachukua tasafiri, lengo na nyie mkaripoti matukio yote ambayo yatakwenda kutokea Mbeya kuanzia siku ya tarehe 10 mpaka tarehe 11 ambayo Young Africans itakwenda kusherehekea kilele chake. Kama nitakosa basi mjilipie wenyewe, kwa sababu kwa wiki hiyo hamna content kubwa yenye thamani zaidi ambayo itakwenda kupatikana Mbeya. Kwa hiyo niwakaribisha ndugu zangu waandishi wa habari kule Mbeya siku ya tarehe 11, tarehe 10, tarehe 11 mje muenjoy. Lakini wa kipekee kabisa leo pale Azam Complex nimewambia saa 1 tuna shughuli. Lakini kabla ya saa 1 pale Azam Complex shughuli kwanza kuanzia majira ya saa 6 kamili mchana tunavyozungumza, timu yetu ya usajili wa mashabiki wanachama iko pale Azam Complex sasa hivi. Yuko pale mzee wa chaka tu chaka Jecha ameshakita kambi kwa ajili ya kuhakikisha kila mwanachama ambaye hajajisajili aende pale jisajili achukue kadi yake papo kwa hapo. Lakini kama ulikuwa na shida ya kadi, ulilipia sio mwezi gani hujapata kadi, leo pale Azam Complex nenda kaonane na Jecha, tenti yetu iko pale nje, unapata kadi yako, unakwenda kuitazama mechi ukiwa na kadi yako ya Young Africans. Lakini la msingi nataka nilisahau, hii siku ya tarehe 10 pale Mbeya timu yetu itafanya pia mazoezi. Nafikiri mliona kule Kagera. Kwa wanachama wa Yanga wa Mbeya ambao mmeshajisajili na ambao mnataka mjisajili na muwe wa kwanza kushuhudia mazoezi ya klabu yenu pale Mbeya yakifanyika tarehe 10, kuanzia leo anzeni kutafuta kadi zenu za wanachama. Kuanzia leo tarehe 10 tukifika pale getini kama kawaida, niko mimi, yupo mkurugenzi Mbavu Nene. Usogei kama una kadi uingii. Yaani ukija unazuia kadi wapi, unaingia kuangalia mazoezi. Huo ndio utaratibu ambao tumeuanzisha na tutaendelea nao mpaka mwisho wa msimu. Kila Yanga itapokwenda kwenye kila mkoa, mwanachama wa Yanga value yake ni kuja kuiona timu yake ikifanya mazoezi ya mwisho. Juzi mmeona Lionel Messi yupo zake Hong Kong huko. Uwanja umejaa watu 40,000 wamelipia kuangalia mazoezi. Watu 40,000 wamelipia kuangalia training ya Lionel Messi. Sisi huku tunawapa wanachama kadi zetu waingie kuangalia official training ya timu. Kwa hiyo utaratibu ambao utaendelea nao na utaufanya pia Mbeya siku ya tarehe 10. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, nakaribisha maswali kama yapo, tuweze kuyajibu, alafu tufunge tukajiandae na shughuli nyingine ya pale Azam Complex ya Yanga kurudi kwenye nafasi ya kwanza. Yaani hii ndio ajenda, wala msiongee kwa wasiwasi. Waambieni Dodoma Yanga leo wanataka kurudi nafasi ya kwanza. Bas, hakuna maelezo mengine. Nakaribisha maswali kama yapo. Karibu. Abdul Dunia. Karibu bwana.
Bwana, sisi tulikuwa tunatamani kujua in details huo ukarabati ama maboresho ya makao makuu yametumia gharama gani, lakini swala lingine ni kwamba ipi itakuwa nafasi ya mashabiki kufanya tour katika hayo makao makuu, as we know kwamba kwenye nchi kama labda Saudi Arabia, nchi kama England, kwenye timu kama Arsenal na kadhalika, mashabiki wamekuwa wakipata nafasi ya kufanya tour katika yale makao makuu ya klabu. Kwa hiyo kwenu nyinyi Yanga ikoje?
Maswali mazuri ameuliza ndugu yangu Abdul Dunia. Bado uko uhuru eh? Karibia kufanana na ofisi, shift. Shift kidogo. Raha ya uandishi unajua ni kuhamahama. Yaani raha ya uandishi leo upo huku, kesho Abdul Dunia miongoni mwa waandishi bora kabisa vijana ameuliza maswali mawili ya msingi. Swali la kwanza ametaka kujua gharama za ukarabati wa ofisi mpya pale makao makuu, yaani gharama za ukarabati wa lile jengo la klabu ya Young Africans. Ndugu yangu Abdul Dunia, ili pishi usiwe na haraka nalo. Siku ya Jumatano inshallah pale makao makuu uongozi wote wa Yanga utakuwa huko pale, kuanzia rais, makamu wa rais na wajumbe wa utendaji. Hili jambo litakwenda kujibiwa pale. Mimi naamini mtakavyoona tu lile jengo, mtakavyoona lile jengo lilivyokarabatiwa, ofisi zake, vitendea kazi mule ndani, kabla hata hamjauliza mnaweza mkaanza kujua kwamba hii kama sio bilioni ngapi, hii itakuwa ni bilioni ngapi. Yaani mtakavyotazama tu, wala nisiwasemee, ila Jumatano hili jambo lako itakwenda kujibiwa. Jambo la pili ni ameuliza kwamba nafasi ya wanachama kuja kufanya tour kwenye club. Na hapo ni eneo sensitive kweli kweli, na nilikwambia tunakwenda level za kimataifa. Leo hii ukitaka kutembelea Bernabeu, Santiago Bernabeu, hauendi tu kwa sababu wewe ni shabiki wa Real Madrid, umechukua ndege yako umetoa Spain unaenda kufanya tu. Hapana, kuna taratibu za kufata kufanya hiyo. Mimi last time nakwenda kufanya tour pale Old Trafford nilipa pesa pale. Hey, nini? Tulisafiri wote au? Last time nakwenda Old Trafford nililipa pesa kufanya tour. Sasa sisi Yanga tuna wanachama wetu ambao wana kadi. Wale active members wote watakuwa wanawasiliana na idara. Bwana sisi unafikiri unafanya booking tarehe fulani tufanye tour hapo klabuni tuangalie makombe yetu tupige picha. Kwa hiyo idara ya mashabiki na wanachama inakuwa inatoa zile taarifa kwamba wiki hii labda au mwezi huu wanachama fulani wanakuja kufanya. Ukiwa na kadi yako tu ya wanachama, hizo ndo benefit, ndo faida za kuwa mwanachama. Ukiwa wewe shabiki wa Yanga oya oya, mambo haya tena ndo basi haya. Ndio inaondoka hiyo. Yaani Yanga inaondoka hiyo oya oya, Yanga hamna tena. Tafuteni timu nyingine za Yanga, ishafika level za wanachama waone faida ya kuwa na klabu yao. Kama ni shabiki una kadi yako ya ushabiki uko nayo. Lakini package hii ni package special kwa ajili ya wanachama. Unaitengeneza, unawasiliana na idara, unakuja kufanya tour. Nimekwambia kuna kombe mpaka la mwaka 50. Michuano sio ilikuwa inaitwaje? Mwaka 50 kikombe Yanga tumekileta pale makao makuu. Yaani sehemu yetu ya kihistoria ukipita unaiona historia ya Yanga kwa picha rahisi. Asitokee mtu akamwambia mimi nina ubingwa mara ngapi, mwaulize makombe yako wapi? Kuanzia leo Jumatano mkifika pale Yanga, mkiona historia ya Yanga, mkirudi kwenye vipindi, mimi nina makombe sio sita, yako wapi? Yanga tumeona mataji yao yote ya ligi, tumeona mataji yao yote mpaka medali ya CAF tumeiweka pale. Sitokee mtu akasahau, iko pia. Kwa hiyo Jumatano utakwenda kujua jibu la budget nzima ya ukarabati. Lakini kuhusu utaratibu wa kutembelea wanachama wa Yanga, hii ni fursa yenu sasa. Ushakuwa na kadi yako, ushalipia, fanya mawasiliano na idara, utapata fursa ya kuja kutembelea. Unapiga picha na makombe yako, unayabusu, unatembelea pia ofisi ya msemaji, unaiona, unaona pale taratibu za mawasiliano, unakwenda nyumbani, mwana Yanga ametoka kwenye ofisi yetu, narudi kuenjoy kwa kadi yako tu ya wanachama ya shilingi 29,000. Swali la pili, Nasibu.
Sawa, swali langu ni umesema kwamba kesho kutakuwa na tukio la kusaini kandarasi.
Yes.
Pamoja na hospitali kubwa duniani.
Hospitali kubwa duniani. Yes, malizia hapo.
Na ukasema kwamba nani kandarasi hiyo ambayo kwenda kusaini ni kwa manufaa tu mashabiki wa Yanga. Labda
Wanachama wa Yanga.
Sawa.
Ehe.
Wanachama wa Yanga ambao ndio hao mashabiki. Labda pengine wao watakuwa wananufaika vipi? Kwa sababu umesema wanufaika wakubwa watakuwa ni wao. Lakini kama ambavyo umesema ni hospitali kubwa duniani. Kuna wale wanachama wa kawaida wale ambao pengine wanaamini kwenda kufanya matibabu kwenye hospitali kama hiyo, kwa sababu umeshasema ni duniani, inapatikana
Duniani kote.
Itakuwa ni gharama zaidi. Wao wananufaika vipi na hiyo kandarasi ambayo umesema manufaa makubwa ni kwa ajili ya wanachama wa Yanga?
Safi ndugu yangu Nasibu Mkoma. Nafikiri hii ni perception tu ambao sisi Yanga tunakuja sasa kuibadilisha. Unajua kuna perception fulani hivi inatengenezwa kwamba kitu kikishakuwa kina status ya kidunia basi pia gharama zake zinakuwa kubwa. Nafikiri hii ndio kazi ambayo sisi Yanga tunakuja kuiweka sawa. Yaani watu waelewe kwamba kitu kikiambiwa kina hadhi ya kidunia, yani imetapakaa duniani, haimaanishi kwamba hicho kitu kina gharama kubwa. Kwa hiyo kesho tutakuja kukuendea kwenye details moja baada ya nyingine. Yaani moja baada ya nyingine, ili mwanachama ambaye yuko zake nyumbani labda akaumwa Ajue mwanachama wa Yanga nikiumwa sasa hivi ni tofauti na mwanachama labda wa Mtibwa akiwa anaumwa. Mimi mwanachama wa Yanga nikiumwa, procedure za kufuata nikapate matibabu sahihi kwa haraka ni yapi? Sio wanaelewa. Kwa hiyo tutakuja kesho ku highlights into details moja baada ya nyingine, muelewe kwanza ni hospitali gani likubwa la kidunia ambalo wanayanga tunakwenda kuingia nalo mkataba kwa hizi sherehe za miaka 89, kurudisha thamani kwa wanachama wetu. Wanachama wakajua pia kama nitapata shida yoyote ya kiafya natakiwa nianzie wapi na Yanga, yani mimi kuwa mwana Yanga na benefit nini kwenye hili jambo. Kwa hiyo kesho inshallah ndugu yangu Nasibu Mkoma tutakwenda kuliweka sawa. Una swali lingine? Karibu.
Sawa. Samahani kama itakuwa ni nje ya hiki ambacho.
Lete maswali Nasibu, hamna kitu cha samani hapa.
Sawa. Hivi karibuni mmetangaza watu watatu. Gecha, Kindoki pamoja na Ibrahim Samuel. Kama Ibrahim Samuel mkurugenzi wa masoko, wanachama pamoja na mashabiki.
Ndio.
Lakini pale wale wengine wakiwa ni maafisa kwenye kitengo hiko. Labda pengine ni kitu gani ambacho mnakitarajia kwao na nini ambacho mmekiona kwao ambacho kitakuja kuongeza nguvu kwenye kile ambacho mlikuwa mnakihitaji? Kwa maana ya uwepo wao ndani ya Yanga wanakuja kuongeza nini na nini ambacho mnakiexpect?
Okay. Sawa. Kuhusu nini klabu inatarajia kwao, nafikiri hii imekaa zaidi kwa mtendaji mkuu kuelezea idara, lakini nitakupa tu kwa picha ya kawaida. Idara ya mashabiki na wanachama ndiyo moyo wa klabu ya Young Africans. Idara hii ndiyo imeshikilia maendeleo makubwa ya klabu yetu. Hii klabu inaitwa klabu ya wanachama. Wanachama ndiyo moyo wa kuiendesha hii klabu iende kupata mafanikio zaidi. Sisi Yanga hatuna guarantee ya kubaki na sponsors miaka 10. Anaweza akasaini leo, kesho kutwa akaondoka zake. Lakini tuna guarantee ya kubaki na mwanachama wetu maisha yake yote. Akawa mshabiki na mwanachama wa Yanga maisha yake yote. Kwa huu ndio mtaji namba 1 ya klabu ya Young Africans. Na ndio mtaji ambao umeshikilia maendeleo ya klabu yetu. Sasa kwa department ya namna hiyo, kwa ukubwa na umuhimu huo, lazima uiwekezee nguvu. Yaani inawezekani ng'ombe wako unataka umkamue tu na haumlishi. Lazima idara hiyo iwe na watu makini, idara iwe na tena hapo ni wachache tushaongeza mwingine wanne. Mkurugenzi nimseme? Tumeongeza mwingine wanne. Tumseme au tuache exclusive? Tuache. Tumeongeza wanne au tumeongeza mwingine. Tunataka hii idara ujue nyie tulivyoambia kwa mfano idara ya habari ya Yanga ina watu 13. Eti mkashtuka. Wakati zamani mlikuwa mkiripoti mnasema Al Ahly wamekuja na watu 75. Idara yao ina watu sijui ngapi. Mkigugu Madrid sijui Liverpool ina idara ya habari ina watu 25. Yanga kufikisha 13 mkaona ajabu. Idara ya mashabiki na chama pia itakuwa ina watu zaidi ya 20. Kwa sababu huyu ni ng'ombe wetu wa maziwa, lazima tumlishe ili ufanisi upate. Yaani hatuwezi kubali wewe nani mkurugenzi lete fedha fulani za wanachama alafu mkurugenzi hana watu wa kufanya nao kazi. Hakuna watu wa kufikia wanachama. Ni idara sensitive kwenye klabu yetu na tunaendelea kuiongezea nguvu kadri inavyowezekana. Tuitambulisha hao na tayari mwingine tumempata, tumeshamuongeza kwenye timu. Ifika wakati atakuja kumintroduce mkurugenzi. Lengo ni kuhakikisha idara mashabiki na wanachama inakuwa na nguvu ili iweze kudiva kile unachokihitaji. Karibu Abdul Mkenge. Sasa kabla mjaendelea, nimetumia message hapa na makamu wa rais. Huenda hii message ikafanya mkapunguza kidogo, mna morali. Yaani mna ari ya kunishambulia kwa maswali. Sasa basi la waandishi nitalipa mimi, makamu wa rais kasema. Makofi kwake tafadhali. Makamu wa rais Arafat Haji amesema basi la waandishi wa habari atalilipa yeye. Malazi hapana. Kasema basi. Mmeanza kutafuta matuta sasa. Basi la kutoka Dar es Salaam waandishi wa habari kuelekea Mbeya kwenye sherehe za miaka 89 ya Yanga litalipwa na Vice President. Na basi hii itaondoka tarehe ngapi? Za tarehe 9, tarehe 9. Hii tarehe 10 wote kwenye zile shughuli kule mwenazo. Kwa hiyo tayari hapa nimeshawaombea basi na limo. Kapambaneni kwenye malazi na chakula. Akipatikana mtu mwingine wa Yanga asema waandishi wote nitawalipia chakula, nitakuja kuambia. Ukarimu wetu wa Yanga unaanzia kwenye kuwapa habari, sio kuwapa chakula. Lete swali.